Tarehe 26 Julai kila mwaka tunaadhimisha sikukuu ya Watakatifu Yoakimu na Anna, wazazi wa Bikira Maria. Injili zote nne katika Biblia hazielezi bayana sana kuhusu wazazi wa Bikira Maria, lakini waraka wa Yakobo ambao sio rasmi ulioandikwa katikati ya karne ya pili unasema kuwa Anna maana yake neema na Yoakimu maana yake Mungu anayeokoa. Walikuwa wazazi wa Bikira Maria. Maria alizaliwa kama jibu kwa sala zao. Yoakimu alikuwa mtu wa kabila la Yuda na wa ukoo wa Daudi. Anna mkewe naye alizaliwa katika ukoo wa Haruni, kuhani mkuu. Anna na Yoakimu walitoka katika familia ya watu wa ukoo wa Abrahamu, watu walioundwa na Musa waliokuwa wana kiu ya kumwona uso wa Mungu. Anna ni mtakatifu pekee. Katika tumbo lake Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili na kuwa mama wa Mungu. Yoakimu na Anna kwa muda mrefu walikuwa wanahangaikia kumpata mtoto. Hivyo waliweka nadhiri kwa Mungu kuwa akiwajalia mtoto atamtolea kwa Mungu amtumikie. Mtakatifu Jeronimo anatuambia ya kuwa waligawa mali yao mafungu matatu. Fungu moja lilitumiwa na kupamba hekalu la Yerusalemu. Fungu lingine waliwagawia maskini, na fungu la tatu walilihifadhi kwa chakula chao wenyewe. Kwa kuwa wote wawili walikuwa watakatifu sana, Mungu aliwateua wawe wazazi wa Bikira Maria. Tangu karne ya sita Wakristo waliwaheshimu wazazi hawa. Mtakatifu Yohana wa Damasko aliwasifu akisema, tunawatambua ninyi wawili kutokana na mtoto mliyemzaa. Bikira Maria asiye na doa wala dhambi aliweza kuzaliwa tu na wazazi wenye moyo safi. Mama wa Mungu sharti azaliwe na wazee walio marafiki wa Mungu. Mungu aliwajalia mtoto waliompa jina Maria. Maria akiwa na umri wa miaka 3, mama yake yaani Mtakatifu Anna alimleta hekaluni na akamtolea kwa Mungu amtumikie kama alivyoahidi kadri ya kiapo chake. Hivyo Yoakimu na Anna ni mfano wa wazazi wa Kristo wafanyakazi, mfano wa uaminifu na bidii, mfano bora wa ibada na kumcha Mungu. Sikukuu ya Watakatifu Yoakimu na Anna iliadhimishwa tangu karne ya 4, lakini ilianza kuadhimishwa na kanisa lote katika karne ya 15 na 16. Mwanzoni tarehe 26 Julai iliadhimishwa sikukuu ya Anna peke yake, lakini baadaye ikaunganishwa na ile ya Yoakimu. Sikukuu hii inawakumbusha wazazi wajibu wao wa kumtegemea Mungu kwa imani katika shida zao kama Yoakimu na Anna. Watakatifu Yoakimu na Anna, tuombee.